It must be told. Lazima tuseme ukweli. Mliona story ya wajane? Mliona story ya wajane? I predicted it. Asubuhi na mjane pungulu data. Anyway, guys,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nani ananiambia nirudi Kenya? Chezeni na live goal. Chezeni na live goal. Chezeni na live. Mimi nimekuja kuomba. Toeni sadaka, toeni sadaka, toeni sadaka. Madam President aanze maisha. Toeni sadaka, toeni sadaka. Nimetoka kwa butchery. Nimetoka kwa bucha, mnaona nini yangu? Mnaona kiatu yangu vile inakaa? Eh? Niliamuka. Hata mwenye bucha amenipatia Mercedes. Eh? Naendesha Mercedes. Naendesha Mercedes Benz. Mwenye ai! Ya wa kamera bedmus. Toweni sadaka, toweni sadaka. Ai ya watukoro kamera nyangumote. My ear TM. The camera is not stable. I don't see. Nyako, I don't know what you are talking about. Hebu mnini nichezeni na live goal. Nimetoka kukata nyama. Mnaona vile nimechoka. Nakaa kama mtu amelima samba. Hebu chezeni na live goal. Who is trending? Who is trending? Who is trending? Si hata mimi mnitumie $2,000 yawa. Si pia mimi mnitumie $2,000. Mimi naomba pesa tu ya kuhama. Eh? Mimi naomba tu pesa ya kuhama. Hata mimi mnitumie nini? And for those who are supporting me anonymously, asante sana. Wacha ni wa recognize hapa, hamtaki kujulikana. Yeah, there are people who are supporting me anonymously. Thank you very much. Na kwa wale wanataka kujulikana through kunisupport, naomba muende huko kwa Eve, unajitangaza. Vile bwana ya chini Edu alijitangaza, unasema mimi nataka kusupport Nyako. Yes, unaenda huko unasema mimi nataka kusupport Nyako. Twende nalo. Whether private or sitalava na whether private or not private, you are all welcomed guys. Wale hawataki kutangazwa pia tutatangaza. Wale wanataka huyu ni F Kids. F Kim, huyu sio F Kids. F Kit, F Kim. Wale hawataki kutangazwa pia ni sawa. Anyway, how are you ni? Nimekuja kuwakumbusha ya kwamba tunafanya housewarming party tarehe 5 mwezi wa Aprili saa 4 ya usiku.
Na hapo nitakuwa ninajipata katika chumba changu cha White House. Yes. Chumba changu cha White House. President anarudi ulingoni. President anarudi ulingoni. We are coming back with new content. Yes. Content bila jasho. We want few audience lakini content ya kishua. Tunang'ara, tunapika, tunatandika kitanda bedsheet ya white, tunaosha choo, tunaingia kwa jacuzzi, tunatoka, tunafanya, tunapiga, tunaenda. Hakuna kukaa kwa kona. Yes. We are not sitting in the corner. We are going to Wako wapi wale watu wa shelter? Shelter, hauwezi piga kelele. Shelter. Inauma. Ati panya akitoka, paka akitoka, panya utawala. Wakati wa kutawala imefika. Wako wapi wale watu wa TBT? Vile alikuwa na kiburi compared to now in the cell. I love my God. I love my Jehovah. Amewapiga makofi toa toa toa. Yesu amechapa ancestor kofi ingine ya mwaka pa pa pa. Ushacheza na mtoto yangu ya kutosha. Ancestor ametulia. Ancestor ananichungulia. Ancestor ananichungulia na wapi? Wale watu wa kuniita Kakuma. Kuna wale walisema niko Kakuma. Huyo imagine nimetoka Kakuma sasa naendesha what? Naendesha what? From Kakuma to Mercedes. Congrats, congratulations, thank you very much. Guys, mimi ninawaomba mkuje mnisupport tafadhali. Mnaona vile nimechakara chakara. Chakara chakara. Mkuje mnisupport. Housewarming party, come supporting Nyako to stand on her feet again. Tarehe 5 mwezi wa Aprili, in the next 2 weeks. Nyi watu, congratulations ya nini? Gari si ya kwangu. Hey. Hamwezi kopesha gari ukaringa nayo, ukakaa kwa steering. Na wacheni hizo. Gari si ya kwangu. Gari ni ya nimeomba gari. Yawa, congratulations Maro Kombe. Mtu hawezi joke na nyinyi. Juzi nimejoke na nyinyi. Hey! Guys, you take joking too far. Nani ananunua Mercedes na bado anakuja kuomba usaidizi? Are you guys normal? Yes, we are manifesting. Hata hiyo Mercedes itakuja tu with time. Yeah, but not now. Saa hii ni mjue vile Nyako atapanga vitu kwa nyumba. Mjue vile Nyako atapanga vitu kwa nyumba. Yes. Na vitu sihitaji naenda kuachia nani? Naenda kuachia Baba Sara apeleke Ghana. The things I don't need. I think vitu kama the things nitamwachia tu apeleke Ghana. Sihitaji.
I will buy new ones. God akini bless with time. I'm going to detach myself from some things kwa hiyo container. Tunaenda kwa container on Friday. Tunaenda kwa container on Friday. Na itakuwa very late in the night cause ninaenda na nini, ninaenda na train na nitafika late, na huko pia hakuna stima, but still tutaingia live. Muone vile Nyako atakaa Friday. Kwanza nisha buy ticket, so that is why I'm telling you nitafika late. Ni haya gari, ni haya zile gari zinaitwanga miles, unalipa na PayPal na unaenda mali unaenda. Ni haya hizo gari na ni tuende kwa container nitoe vitu zangu. It's going to be hectic, lakini I have to do it. The most important thing was kupata nyumba. The most hectic part of my journey was kupata nyumba, na nimeshapata nyumba. Sasa the next ni nipate pesa. Yes, mnipatie pesa, mnichangie, si ati mnichangie, mniletee gifts. Naona hapo kwa mchango watu wananisomea, enda kazi, enda kazi. We guys, kila mtu ako na portion yake kwa hii dunia. Kuna wale God amewamake watakaa kwa ofisi na air conditioner. Kuna wale watapika kwa jikoni. Yani Mungu amepatia kila mtu journey yake. So don't put your journey on me, please. Wewe kama umeamua kuamka asubuhi kwenda kazi, don't bother about Nyako. How I survive, how I eat, I should not bring all my history on social media. Kama kitambo nilikuwa ninawaambia naenda hapa, narudi, sasa tunaenda shopping, natoka, sasa naenda kununua viatu, natoka. Hizo ndio vitu zimeniangamiza kwa hii social media. Raundi hii mutafanya vile nataka. Au huyo mtu anabweka, enda kazi, enda. Mimi ni wa kwenu. Nimekuandikia barua ukuje unisaidie. If you don't want to help, kaa na pesa yako. What I do with my life is not your problem. Niwe na kazi, nisiwe na kazi, au kunikatia ticket nikuje Ujerumani. Tuheshimiane. Au watu wa kubweka, enda kazi. Please. Watch your own space, oh, na watu wa kwenu. Ya kwangu isikuhusu. Na ninawaambia mahali Mungu ameweka tick ni tick. Na hii yangu Mungu ashaweka tick. And there is no stopping Nyako. People will come, hata kama ni watu 5 watanishika mkono, watanisaidia kupanda hiyo mlima na nitaipanda na tutaanza afresh. Guys, I have learned a lesson of a lifetime and I am going to respect anything that I will achieve from April tarehe 1 going mpaka nizikwe. I'm going to have the highest order of respect. Iwe ni nyumba, iwe ni chakula, iwe ni anything I'm going to achieve after April tarehe 1 is going to be treated with some kind of dignity. I have learned a lesson. No? I have learned a lesson. You don't appreciate things until you lose them. Yeah? I have learned a lesson of a lifetime. Hey, this was a school of Aki God, hey God amenipeleka shule. Yani God amenipeleka shule. Na ameniambia usipojifunza this time, basi hakuna vile nitakufundisha wewe. God wanted me to learn. Ikupeana pesa ovyo ovyo, chukua 10,000, chukua 20,000, chukua 50. Angalia, sasa mimi ninaomba. If I had the wisdom or the know-how of tomorrow will be a bad day, ningeweka pesa zangu. Na sikupata shilingi. I got a lot of money on TikTok. I got a lot of money and most of it went to charity. Yeah, most of it nilisaidia nayo watu. So this time Mungu akinilift, guys, wacheni ni enjoy.
Ile kidogo God atanipatia mpaka ni dedi. No sibling, hata mi sina hata sibling, nitamuonea huruma ati analala njaa. Hakuna sibling, round hii hakuna sibling, hakuna foundation, ni mimi na tumbo yangu. It is me and my stomach. This time is me and my stomach. And God is going to restore my territory. Kwa wale wametoroka, msirudi. Msirudi na msijifanye. Msijifanye na msirudi. Kwa wale walitoroka, nasikia kuna mama mwingine alikuwa anapigia watu simu anawadanganya vile nilikuwa ninawasengenya. Guys, I don't ni kama God hataki niongelele hiyo topic. Yeah, guys, tunaenda kupanda mdogo mdogo. Wale walishani write off, wakasema Nyako ameisha, wakasema from grace to grass. Msirudi. God amenipatia another chance to shine, to shine on my way, and I am going to shine knowing that 80% of Kenyan TikTok hawanipendi. Yes, 80% of Kenyan TikTok hawanipendi. So, ni muhimu nijipende. It is very important I love myself. Most friendship on TikTok ni what can I get from this person? Hiyo ndio urafiki iko kwa hii TikTok. Ama naweza ibia huyu mtu nyota. Hapa watu wanaibiana nyota. Yes. Kama unapata gift sana, mtu anajifanya ni rafiki yako, anakuja, anachukua hiyo your sunlight, anapotea nayo. Hakuna urafiki kwa TikTok. Hata hiyo ya Cindy na King Master is not genuine. Si mimi King Master used to love me. I love you, Presda. Hey, Presda Tuma Lion. Ha! Presda, I love you. I cannot sleep without you. Presda, I'm coming to visit you. Oh, Presda. Presda, Presda, tangazia Google Nation. We are going to support King Master. Tulifanyia King Master michango mingapi? Na alikuwa na birthday ngapi? Na ticket tulichanga mara ngapi? King Master walked away a millionaire from Nyako. Saa hii anapenda Cindy. Let us look at, lakini ile yake na Cindy ni biashara. Hata Cindy anacheza vizuri. Wale wanatombana, wanavunja kitanda, wakishamaliza wanarudi kupigana kwa nini, kwa kamera. Yes. Wanapanga ile script imepangwa. King Master anambia Cindy, nipige kwa kamera ndio wanihurumie, wanitumie. And that hiyo mchezo it is going to end tragedy. Vile yangu ili end tragedy. It is going to end tragically, tragic accident. Tragic accident ahead. Mimi nishatumika na King Master and that is why I am talking about him. Na ile matusi King Master atatusi Cindy. Hatutalala hii TikTok. Prepare. Mimi huwa ninawaambia vitu mbele ya safari. Na nikipiga nduru mnasema Nyako ako na wivu, ako na uchungu, hapendi vitu za watu. Ghafla binvu hata 3 weeks huwa iishi. The script starts unfolding. Boom, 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 boom. How many times have I warned you on this platform? I see things road ahead. Road ahead kuna accident kali. And I always warn you. Na mnasemaga ana wivu. Hetete, huyu mama namchukia. Ghafla binvu, pungulu, pungulu, pungulu. So I am, guys, we will not allow King Master atusi Cindy. Juu kwa hii agreement wako together and they are playing the game together. Ikisambaratika, I will not allow King Master atusi nani, atusi Atusi Cindy. It is a game and I hope it is going to end well. It will not end in tragedy because King Master, if he doesn't get what he wants, his way ni matusi, matusi reloaded. King Master is the king of matusi. So, mimi ninawaprepare mbele ya safari. Cindy akuwe ready. Tutaambiwa vile alitombwa, vile kuma yake iko, vile kuma yake ina sound. And you keep this video for future reference. Mweke hii video. Wekeni hii video, hizi vitu ninasema. Muta nini? Muta inasemwagaje? Muta blog nayo what will happen. Cause King Master hapendi Cindy. Hampendi. Hampendi, narudia hampendi. Sina lawyer. Kwani ni kesho? Na mwende mseme Nyako ako na wivu. Niko na wivu. Juu Cindy ako na 30,000 views. But reality must be told. Lazima tuseme ukweli. Muliona story ya wajane? Muliona story ya wajane? I predicted it. Asubuhi na mjane pungulu tatu. Anyway, guys, simu ni spoil hapo na swan, alafu ni nini? Niendelee na safari. Nimepaka hapa mahali nataka kwenda kununua kitu ya kukunywa alafu niendelee na safari. Otherwise mimi sina mengi, sina matusi. Sina matusi, ile ninawaomba munisaidie, I come back on my feet. Tuwe tukipika pamoja, tunapiga story pamoja, tunacheza reggae pamoja na tuzidi kupendana. Si mnajua ninarudi. I am coming back. I am coming back reloaded. Wale watu wa ameisha. I am coming back reloaded. Are you ready? Are you ready for Atieno? Atieno Republic. Atieno is coming back reloaded. We are going to take our 100 cartons of Zara clothes on Friday. Friday. Kueni tayari. Tunaenda kuchukua our 100 cartons of Zara clothes. Kwani ni kesho? And we take our 85 kilometer television. Si mnajua niko na TV naweza nunua pieces of land back in Africa. Alafu niko na mattress, unapanda na ngazi ukienda kulala. Unapanda na ngazi. Msijifanye mmesahau. Alafu niko na Alexa. Najua watu wananichukia, sijui watajificha wapi. Watu, alafu ninatembea kwa nini? Kwa platform za watu wanipendagi. Napanda platform ya mtu anipendi, mtu ananipendi anajiongelesha anasema sasa hii nugu inarudi tena. Hivyo ndio mtu ana complain. Nikipanda kwa, imagine ninapanda hizo platforms intentionally. I want to see how they feel because si walikuwa wananitusi nimeisha. Shelter. Oh, shelter. Shelter. Sa hii naenda napanda nasema nahama, nataka mchango ya kiti, nataka mchango. Alafu nyumba si tulishaosha. Si ati ni made up story.
Napanda kwa nini? Kwa watu hawanipendi. Kuna mama aliniambiaga, nyi watu ni saa ngapi? Niko na 10 minutes nitoke. Niko na strictly 10 minutes. Let me tell you something. Kuna mama aliniambianga, Nyako, umeisha, you are nothing. Kwanza hiyo statement nimeifikiria leo. You are nothing. You are like everybody else. Of course I am nothing. I'm like everybody else. Lakini kila mtu ako na favor yake, na hiyo favor yangu you cannot take it away from me. Sawa? Alafu mnipige picha mnipeleke huko kwa Tuko. Ambieni watu wa Tuko wanitangazie michango. Watu wa Tuko wanitangazie mchango. Niko na, sio mchango, niko na housewarming party. Tarehe ngapi? Tarehe 5 Aprili saa 4 ya usiku. Watu wa Tuko, naomba mchapishe hii news. Niko na housewarming party after 7 months kuishi kwa streets of Germany. Mungu amenionekania akanipatia nyumba. I have been living on the streets for the past 7 months. Watu wa Tuko, nitangazie, niko na watu tu, wacha nijitangazie. Niko na housewarming party ya White House. President has elevated herself to a White House, a 5-bedroomed apartment in the middle of Germany. Rent ni €3,500 per month. Ninaomba muhudhurie, mukuje muinue president kwa White House. President amerudi. Hizo zingine ni vinyangarika. I am the president. Hizo zingine ni long lilo. Hakuna makende kwa longi. How can you take somebody mwenye hana makende ati president? Guys, I am the legit. Na nitakuja mniaipishe tena.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.